Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana. Haleluya. Bwana, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana. Haleluya. Oh, kanisa linamngoja Yesu. Wateule wanamngoja Yesu. Waliookoka na kukombolewa wanamngoja Yesu. Mpendwa, utakuwa wapi? Jina lako limeandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Una hakika Mungu unayomhubiri unatenda matendo yake? Una hakika unafuata sheria za Mungu? Una hakika Biblia ambalo ni neno la Mungu unalolisoma unafuata maagizo yake? Oh, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Andiko anasema shika sana ulicho nacho, asije yule mwovu akakipokonya. Wachungaji wamekuwa wengi, manabii, mitume wamekuwa wengi, wana wa Mungu hawajui ni upi wa kweli. Lakini nataka niseme neno hili, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Kristo Yesu ataokolewa. Imefika masaa Mungu anataka kujitambulisha, atambulishe watumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Wengi wameinuliwa wakaiacha njia ya kweli. Wengi walipobarikiwa ndipo walipomwacha Mungu, wakasahau pale Mungu alikowatoa. Na neno linasema katika Kumbukumbu la Torati 28, na nitakapobariki msije mkanisahau. Watumishi wengi Mungu alipowabariki wamemwacha Mungu. Baada ya kuona mali za dunia, baada ya kuona ni akili zao wametumia, wakaamua kumwacha Mungu na kufuata akili zao. Saa inakuja, naye anakuja kama mwivi ajavyo. Hakuna anayejua saa wala wakati. Shika sana ulicho nacho. Anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mmoja kwa kazi aliyoifanya. Waume, rudini kwa wake zenu. Adamu alilazwa akatolewa ubavu mmoja, lakini wanaume wamekimbilia kulelewa na wanawake. Wamesahau kwamba watakula kwa jasho na wanawake watazaa kwa uchungu. Na hali watu mnasimama katika madhabahu ya Mungu aliye hai, mkisema Mungu yuko hai, mkisema Mungu amewaokoa, amewatoa mbali, lakini matendo yenu ni tofauti na mnayoyafanya usiku. Mchana ni kondoo, usiku ni mbwa mwitu. Tumsihi Mungu wa mbinguni, maana watumishi wa Mungu tumesababisha janga kuu katika nchi. Tumesababisha uharibifu mkubwa katika nchi. Kila mmoja anatafuta kupendwa, kila mmoja anatafuta kiki, kila mmoja anatafuta kuonekana. Sivyo ilivyo katikati ya watumishi wa Mungu. Ujumbe wa Mungu ni kunyenyekea na kutii. Nikiangalia kwa habari ya Stefano akihubiri katikati ya Masadukayo, akiwaambia katika habari ya kweli ya Yesu Kristo, hakuogopa kupigwa na mawe. Manabii wa sasa wameogopa kusema ile kweli, ili wasipigwe, ili wasiuawe. Wanajali tumbo zao, Wanasherehekea michango wanaopewa kutoka katika serikali, wakasahau kuna watu chini wanawategemea na wanaangamia. Ee Mungu tukumbuke. Ee Mungu turehemu. Sisi ni wakosefu. Nakumbuka watumishi wa mitume walivyopigwa, walivyoteswa, lakini wakulikana jina. Watumishi tulio nao kipindi hiki ni wadhaifu, wamelikana jina kwa matendo. Ngali midomo inasema wako na Yesu, lakini mioyo imeenda mbali.